Hali inavyoendelea hivi sasa, kama tunavyojua, ni kwamba hesabu bado zinaendelea kuhesabiwa. Trump anaonekana anapanda nguvu kabisa, ingawa amepata Georgia, amepata North Carolina, majimbo ambayo yalikuwa yana ushindani, lakini sasa majimbo ambayo yamebaki kama tunavyojua ni Pennsylvania, pamebaki jimbo la Wisconsin, pamebaki miji ya Michigan. Kwa hivi sasa anaonekana kama anaongoza. Watu wengi wameanza kuingia wasiwasi, lakini wengine wanasema kwamba bado hujapata hesabu za California, hujapata hesabu za Washington, hujapata hesabu za Oregon ambazo pia zinaweza kumpa hesabu. Kwa hivyo Nevada vile vile haijahesabiwa na Arizona. Zote hizo zinaweza kubadilisha hali ya mambo katika muda mfupi unaokuja. Ushindani uko karibu sana. Itakuwa vigumu kwa hivi sasa kujua kwa kiasi gani Kamala anaweza kushinda. Kamala hivi sasa lazima apate Pennsylvania ikiwa anataka kuwa ijayo. Kwa hivyo hesabu zinazohesabiwa hivi sasa zinaanza kuingia, manake inaonekana bado muda mrefu tutakuwa nao, manake Pennsylvania kuna kura nyingi, alafu ukija Michigan vile vile. Kwa hivyo inabidi achukue ushindi katika majimbo haya yote kuweza kuchukua ushindi wa urais, na pamoja na Nevada akiwa ataweza kushinda, la sivyo Trump anakuwa rais ajaye.